Familia moja kaunti ya Kisumu inadai haki baada ya mwana wao kuaga dunia kutokana na majeraha ya kupigwa. Edward Otieno mwenye umri wa miaka 26 anadaiwa kupigwa kichapo cha mbwa kufuatia mzozo wa toroli. Edward anadaiwa kuchukua toroli hiyo kutoka kwa nyumba ya mshukiwa mkuu, jambo ambalo lilisababisha kijana huyo kupigwa na baadaye kuaga dunia akipokea matibabu. Kamanda wa polisi eneo la Kisumu East Edward Masibo amebaini kuwa msako dhidi ya mshukiwa umeanza. Mwili wa mwendazake umehifadhiwa katika makafani ya Jaramogi Oginga Odinga ukisubiri uchunguzi wa maiti.
Nadhani kwa ni saa 5 ndio nasikia kitu ifanyika. Huyu mama wa hiyo nyumba alituambia alikuwa analala kitu kama saa 5, akasikia mtu anapigwa nje. Akatoka nje akamuuliza kwa nini wampiga huyu kijana na hana maneno. Edi aliuliwa bure sababu hakuiba kitu cha mtu. Alichukua tu wilbaro yake. Kitu tunataka ni haki itendeke.
Macho zimetobolewa, kichwa imetobolewa. Ukiangalia mguu wake hapa ilipigwa na chuma na chuma na chuma mpaka mguu ikavunjika. Hiyo mguu imefura, ambapo ukiangalia unaanza kuanguka. Haki, haki, wazazi wako na shida, sijui alikuwa na deni gani.
Kilio cha wazazi waliompoteza mwana wao wanataka haki itendeke.